Kama aliweza kumnajisi binti yangu, basi naweza hata kumuua kabisa ili tuangamize kabisa ushahidi, ili tuishi na amani.
Usiniite bosi. Kuanzia leo nataka hilo jina bosi libadilike, uniite mme wako kama itawezekana. Karibuni tena. Mimi ndio Raymond, kama vyenye nimewaambia kule kwenye tumekutana. Hapa ni kwangu na naishi na mtoto wangu, my daughter. Zainab?
Na
Yeah. This is my daughter. Zainab, huyu hapa anaitwa Susan na huyu anaitwa Zulfa. Susan na Zulfa ni mtu na mama yake tu. So nataka umchukulie Susan kama mama yako na umchukulie Zulfa kama dada yako. Nasikia mamangu?
Ndio, karibuni.
Yeah.
Asante.
Utaishi nao hapa kwa muda. Aya, nenda ukaendelee na kazi zako mama. Yeah. Hapa jisikieni mko huru. Kama kuna kitu yoyote mwataka kuniuliza ama mnataka pengine kitu mtumie, mnaweza mkaniambia tu. Sawa?
Asante, tunashukuru Raymond.
Karibuni sana.
Dunia hii ya sasa kupata mtu mwenye roho kama yako ni wachache zaidi. Ila nakwambia Mungu akubariki. Kule tulipotutoa ni mbali, lakini sisi tuko radhi tufanye kazi zote hapa ndani ya nyumba. Kazi yote ile unaitaka tutafanya, bora tu tupate mahali pa kujistiri ndani ya nyumba.
Hilo ondoeni shaka. Hapa mmefika nyumbani na mtaishi hapa mpaka ile siku mtakuwa stable, mtaniambia, nitawarelease. Hakuna shida.
Asante, Mungu akubariki.
Karibuni.
Asante.
Karibu, karibu.
Tamaa mbaya kweli. Ama kweli riziki haivutwi kwa kamba. Ningepambana haya yote yasingetokea. Ona sasa, nyumbani kwangu kumegeuka kama motoni. Naogopa hata kuingia nikihofia.
Kuachi leo na kesho peponi. I love you. Ni la dhati kwa hakika pendo langu, sikufichi kwani ndicho kilimwengu. Sikuachi leo mpaka kwa Mungu. Ya laiti napenda pasi kifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you. Wala sioni badali ya laiti napenda pasiki.
Susan,
Naam boss.
naona umeanza kazi
Ndio, si wajua mapema mapema ndio best.
vizuri. Kidogo tu. Mimi mwenzako niko na wazo.
Wazo gani boss?
Nataka ugeuze hilo jina boss. Usiniite bosi. Kuanzia leo nataka hilo jina bosi libadilike, uniite mme wako kama itawezekana.
Najua nimekugaflisha, ila namaanisha kwa hili. Na kuhusu kazi za hapa ndani usijali na usiwe na wasiwasi. Nataka tushirikiane tuwalee hawa watoto kama baba na mama. Na nitakutafutia kazi, mimi na wewe tuwalee hawa watoto wapate malezi ya baba na mama. Vile vile ningetaka Zulfa pia arudi shuleni. Umenielewa? Yeah. Unaweza ukaendelea na kazi.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi.
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Na leo umerauka shuleni. Vipi, mbona ninakaa unaniogopa? Fanya hivi, tuachane na iliyopita, tugange yajayo.
Mm.
Ni sawa?
Na vipi kuhusu Zuu? Hajambo? Maana mtihani wakaribia.
Kuhusu Zuu sawa, atarudi shuleni tu, kipindi si kirefu.
Ni sawa. Acha mimi niwahi nisije nikachelewa.
Basi ni sawa.
Huyu pia anashuku anajua kila kitu. Huenda hata Zulfa alimgusia. Hapa alipo tatizo.
Zulfa, pole kwa kukusumbua. Ningetaka urudi shuleni. Mimi natoka naenda kukutafutia shule, nikununulie madaftari pamoja na sare za shule. Jitayarishe yale madaftari yako yenye ulitoka nayo kwenye ile shule nyingine. Na mimi sasa hii natoka naenda kuongezea madaftari.
Asante.
Maybe kufikia kesho ama kesho kutwa ukaanze masomo yako tena. Ni sawa?
Sawa, asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Nashukuru.
Hodi. Wenyewe hapa. Braza. Mpaka saizi bado umejituliza?
Uchovu ndugu yangu.
Umaskini utakuua. Hebu niambie, mipango inaendeleaje? Mpaka sasa hivi mimi nishaanza kupatwa na wasiwasi. Kumbuka ukipatikana wewe, pia mimi nimepatikana.
Ila hata mimi niko na wasiwasi ndugu yangu. Kwa sababu kufikia sasa sijui kwenye walipo Wala sijui kwa upande gani wanapanga jambo gani. Nimemtafuta binti yangu hadi mtaa wa 7 sijampata.
Tunafanyaje sasa?
Da. Ila mimi niko na wazo. Kuna binti fulani alikuwa akija sana hapa kwangu baada ya mimi kufanya kile kitendo. Na ule binti nashuka kabisa aliambiwa kila kitu. Ule binti nilimkanya mara nyingi asikanyage hapa kwangu, lakini alikuwa anakuja. Anajua kila kitu ule binti. Itabidi nimsakanye, anaambia ukweli ulipo.
Sasa kama ni hivyo, huo mchezo umeisha. Cha kufanya, wewe mtafute kila kona yule binti, uhakikishe umemkamata na uhakikishe amekwambia ukweli wote. Sawa? Endapo akikataa kukwambia, maliza ushahidi wote. Huo ushahidi wake hakikisha umeuzika. Afadhali tubaki na mtu mmoja. Sawa sawa?
Ila ni sawa.
Ila kuwa makini. Eh? Lazima utambue uwezo wa watu wake anaoishi naye pale karibu. La sivyo tunaweza angukia kwenye mtego ambao hatukutarajia. Sawa?
Ni sawa sawa kakangu, nitafanya kila kitu kama ulivyonielekeza.
Haya, I hope hutaniangusha.
Ni sawa sawa ndugu yangu.
Haya.
Wanafunzi wenzangu wakijua, nitajificha wapi mimi? Nitaweka wapi sura yangu mimi?